Wa shule ya upili ya watoto walemavu ya Nalondo. Wakati huu tunashukuru Mungu kwa matokeo ambayo tumepata ya mtihani wa KCSE ya mwaka jana, na tuna furaha kuu kwamba matokeo yetu yameweza kuwa mema zaidi. Tumeweza kuongeza alama za wale wanafunzi ambao wanaenda chuo kikuu kutoka 6 mwaka uliopita hadi 17. Kwa hivyo ni shukrani kuu sana, na kijumla hata kwa upande wa mean score ya shule imeweza kupanda kutoka mean score ya 4.0 hadi mean score ya 4.5. Kwa hivyo hili limetutia moyo na tuna furaha kukuu kwamba upande wa wanafunzi wetu, wale wanafunzi ambao wameweza kufanya vyema na ambao ni spesheli, tunashukuru Mola sana kwamba wataweza kujiunga na vyuo mbalimbali. Kiujumla utakuta kwamba wale wanafunzi waliopata alama ya cha kuongeza ni 17, wale alama waliopata alama ya cha ni 12 na cha ya kuondoa ni 20. Hawa ni wanafunzi ambao tuna imani kwamba watajiunga na vyuo mbalimbali na wataweza kunufaika katika hali mbalimbali. La muhimu zaidi ambalo siwezi nikasahau ni hasa mtoto wetu wa kwanza ambaye ni mlemavu, Joseph Nabilabi. Huyu ni mwanafunzi ambaye anatoka katika familia isiyojiweza kule Bungoma sio, lakini kijana huyu alianza na akahakikisha kwamba kutembea kwake hawezi hata kutembea vizuri, lakini aliweza kuanza na akatuhakikisha kwamba mwalimu, ni lazima nipite mtihani. Yeye ameweza kupita na alama ya B, na alama zake kiujumla ni nzuri, na tunatumaini kwamba kosi ambayo atapewa itakuwa ya muhimu iweze kumfaidi na iweze pia kufaidi familia yake. Kwa hivyo ni shukrani tu kwa Nabilabi kwa kazi nzuri, pamoja na wenzake ambao wameweza kujifunga kibwebwe na kuhakikisha kwamba wanapita mtihani wao na wanaimarisha shule yetu. Nihimize wale wazazi ambao wana watoto ambao wana ulemavu wasije wakafikiria watoto hawafai, hawa watoto wanaweza, na ukikuja Nalondo hapo ndipo tunawashughulikia hawa watoto ambao wameweza kupita huu mtihani. Wengi wana changamoto mbalimbali, lakini wameweza kufaulu, na ninajua kwamba kesho, kesho kutwa watakuwa wa manufaa kwa serikali na hata kwa wazazi wao. Kwa hivyo ikiwa una mtoto mlemavu, tafadhali tafuta shule, mpeleke shuleni. Huyu ni mtoto wa maana sana kwa taifa letu.
Ni Nabilabi Simiyu Joseph, mwanafunzi kutoka shule ya Nalondo CBM. Mimi siku hiyo rafiki yangu alinipigia simu akanieleza ya kwamba na kuwa eti matokeo imeweza kutokea. Kwa hivyo nilijaribu mara kadhaa kuweza kutuma hiyo index number na jina ambayo nilitumia katika mtihani hiyo, ingawaje ilikataa kuenda, lakini sikukufa moyo. Wenzangu wakanipigia simu wakiniambia wamefaulu, wamepata C+, na hiyo ikanipea moyo, nikasema hata mimi pia nataka nijue nimepata nini. Kwa hivyo siku hiyo mama yangu akaninunulia bundles, hapo ndipo nikatuma hiyo nini na matokeo ikakuja. Haki sikuamini yale niliona, sikuamini kama ningepata alama ya B. Nimefurahia sana na ni furaha tu mingi, sina la ku sana. Principal wangu Mr. Walter Kwanusu, namshukuru sana kwa kunipa moyo wa kuweza kusoma.
Kwa majina naitwa Christine Nanjala Muhembi. Huu mtoto yangu hata kuanzia utoto nimeshughulika sana. Amefanya nimejua mahospitali mingi, kwa juu kumbeba kwa mgongo, peleka hospitali Jumatatu, Jumatano, Ijumaa ndio akafika hali hii. Nilikuwa najipa moyo sana ili hata pia yeye atembee kama wengine, wajue yeye ni mtoto namba 3. Lakini kwa uwezo wa Mungu ndio ni kilema, lakini anajaribu, hawezi akakaa chini. Hata kumpeleka shule nilikuwa nabeba kwa mgongo, peleka shule asubuhi, lunch nipeleke, jioni nimrudishe, kuanzia standard 1 mpaka 8. Vile alifanya 8 akapata alama ya 360. Nilifurahi sana. Kocha ataenda kwa shule mzuri, hata pia yeye asionekane yeye ni mtu mlemavu. Chia watu na kufanyia watu kuosha, kufanyia kazi ya nyumba na kibanda. Sina kazi kubwa. Lakini penye amefika nimefurahi sana. Hata ya, sina hata cha kuongea, nimefurahi kupata hii alama. Nikasema we umenitoa penye niko, naonekana kama mtu. Hata pia tatoka kwa landi